Ile yule mwanamke aliyemtendea Elisha, hata kama Elisha alikuwa tayari ameondoka, lakini ilibidi Mungu atende ili yule mwanamke asiwe na maswali. Akamwambia Elisha, nilikwambia usiinue roho yangu, nilikwambia usiinue roho yangu, lakini ikalazimu Mungu wa Elisha atende ili kupeana nguvu kwa yule mama. Naomba leo hii yale yote uliyotenda kwa Mungu, hata kama saa zingine umerudi nyuma, Mungu asiyasahau, Mungu asiyasahau yale uliyotendea Mungu, uliyoyafanya kwa Mungu. Hata kama utarudi nyuma, hata kama utakosea, Mungu asisahau. Kila siku andamane na wewe, na ikifika masaa ya kutendewa, na mbingu iwe wazi, utendewe kwa jina la Yesu, na mbingu iwe wazi, ufanikiwe kwa jina la Yesu, na mbingu iwe wazi, upanguzwe machozi, na mbingu iwe wazi, aibu iondoke kwako, heshima iachiliwe, heshima urudishiwe, heshima iregeshwe kwako. Akumbuke yale yote uliyomtendea na aseme ya kwamba mimi Mungu sitakuadhibu, mimi Mungu sitakuacha, lakini nakumbuka ahadi yangu kwa maisha yako. Leo utendewe, leo ubarikiwe, leo Yesu akuponye, aponye moyo wako. Machungu uliyopitia kwa ndoa yaishe leo, yaishe leo. Maumivu ulionayo kwa ajili ya watoto wako walevi ishe leo, ishe leo. Maumivu ulionayo kwa ajili ya mabinti zako ambao hawajaolewa, wanazalia nyumbani, upanguzwe machozi, upanguzwe machozi. Ni masaa ya madhabahu kutenda, kutenda, kutenda kwa maisha yako, kutenda kwa maisha yako. Upanguzwe machozi, hautalia tena. Baba anasema ya kwamba leo hii machozi yaishe, machozi yaishe, machozi yaishe, machozi yaishe. Haleluya! Saa zingine unajifungia ndani ya nyumba, hautaki hata majirani wakuone, hautaki hata ukutane na majirani. Unasema nimechoka kudharauliwa kila siku, nimechoka na matusi ya kila siku. Lakini natamani leo hii, leo hii Mungu wa madhabahu haya ni Mungu wa Eliya, Mungu wa Elisha, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, anayetembea kwa madhabahu haya akiinua waliolemaa, akifufua wafu, ashuke kwa maisha yako leo hii. Badala ya madharau ya wanadamu, heshima iachiliwe kwako, heshima iachiliwe kwako. Waliosema ya kwamba umesoma lakini kazi iko wapi? Baba aje, kazi iachiliwe kwako, kazi iachiliwe kwako. Baba kupanguze machozi, iwe ni baraka kwa maisha yako, kazi ipatikane kwako. Naona mtu akikalia ofisi ambao sio yake, ofisi ambao hakika imeandikwa na jina la mtu mwingine, lakini Mungu anamwambia keti kwa hii ofisi, keti kwa hii ofisi, hautadharauliwa tena. Keti kwa hii biashara, haujasomea biashara, keti kwa hii biashara, keti kwa hii biashara, ubarikiwe leo.
Yake. Kuna vitu ambavyo ulivyotendea Mungu hata kama hukuwa New Life, lakini ilikuwa ni madhabahu ya Mungu na ukaenda huko, lakini hakika ukatenda mema, ukalipwa kwa mabaya. Leo hii Yesu akupanguze machozi hayo uliolia miaka na miaka, na ukasema kwa nini nikaenda huko? Kwa nini hao wakaruhusu niyapitie hayo yote? Mungu alikuwa anaangalia yote, Mungu alikuwa anachunguza, anatamani kujua ni kitu gani ambacho kiko ndani yako. Je, akikutendea wewe utamuacha? Naomba leo hii yule Mungu aliyekuwa anatembea na Elisha na Eliya na Abrahamu, Isaka na Yakobo, leo hii afanye maisha yako kuwa tofauti, afanye maisha yako kuwa tofauti, na hautalia tena, maana ni masaa madhabahu ijibu moto leo, madhabahu ijibu moto leo, madhabahu itende kwa moto leo, madhabahu iende nyumbani kwako, ing'oe uchawi uliopandwa huko na uanze kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hautalia tena. Baba anasema na hayo machozi yameisha, hayo machozi yameisha, hakuna kulia tena. Machozi yako yaishe leo. Kwa nini akose kutenda katika maisha yako? Akose kutenda katika maisha yako. Inaitwa higher altar. Ikianza kuzungumza, hata kama walikuambia unaugua kansa stage 5, Baba anairudisha mpaka stage 1. Na daktari wakipima wanasema hatuoni chochote, inaenda mpaka 0. Hakuna kansa kwako, maana higher altar ikianza kunena kwa ajili ya maisha yako, ni lazima jambo litimie kwako. Na ninaomba kwa ibada hii, kuna watu ambao si kwamba wako na matatizo, lakini wamekuja kwa ajili ya familia zao. Naomba katika ibada hii, Baba anene kwa ajili ya nyumba yako, Baba anene kwa ajili ya familia yako, na roho kutoka kwenye madhabahu haya iende mpaka nyumbani na maisha yenu. Ndugu zako waliorogwa na wote wakombolewe kwa jina la Yesu. Ndugu zako waliotupiwa usherati na wote waokoke kwa jina la Yesu. Ndugu zako ambao tayari hata ni walevi waokoke kwa ajili yako. Haujaenda kwa muganga, umekuja kwa Mungu mwenye nguvu, umekuja kwa Mungu mwenye nguvu. Natamani usiwe kama Gehazi. Kile Yesu atakupa leo, peana kwa ndugu zako na wote wafufuke kimaisha. Peana kwa ndugu zako na wote wafufuke kikazi. Peana kwa ndugu zako wafufuke kibiashara. Leo Yesu anasema ya kwamba hakuna utasa kwako, hakuna utasa kwako. Iwe ni utasa wa ndoa, iwe ni utasa wa afya, iwe ni utasa wa biashara, iwe ni utasa wa aina gani. Anasema mama, mzee, kijana, binti, mwakani wakati kama huu utakuwa kwa biashara yako, utakuwa kwa kazi yako, utakuwa umebarikiwa. Ikiwezekana mali ya mataifa ianze kukutafuta, ianze kukutafuta. Utajiri wa mataifa ianze kukutafuta. Najua ya kwamba Maisha yako yamekuwa maisha ya shida, lakini natamani ya kwamba mwakani wakati kama huu, chochote kilichopindana kwa maisha yako, Yesu akirekebishe, Baba akirekebishe. Hakuna utasa wa maisha. Ufanikiwe kwa jina la Yesu, ubarikiwe kwa jina la Yesu, na nyota yako ianze kung'aa. Haleluya! Nyota yako ianze kung'aa. Gehazi akapewa fimbo, akaambiwa chukua hii fimbo nenda uweke kwa mtoto. Akaenda akaweka, akasema hata mtoto ni baridi tayari hawezi pumua. Lakini maandiko yanasema ya kwamba na ikabidi yule mwanamke akasema siondoki hapa, tutaondoka na wewe. Elisha akaanza safari na mwanamke Mshunami mpaka kwenye chumba cha juu. Na wewe leo hii umetoka kule ulikokuwa, hata kama baraka zako ulipata kwenye madhabahu haya, huyo Mungu hatakusahau. Huyo Mungu hatakusahau. Huyo Mungu hatakusahau. Amekufanya ya kwamba umrudie tena, uje kwake tena akutendee, hatakusahau. Na natamani ukiingia kwa nyumba hii na kutoka, maisha yako yapokee uhai tena, maisha yako yapokee uhai tena. Hata kama umesoma mpaka university na wachawi walikoroga, jiandae mwakani wakati kama huu, uende kazi, uende kazi, uende kazi, maana wachawi wako watapotea na nyota yako ya kazi inaregeshwa leo. Nyota yako ya kazi inaregeshwa leo. Jiandae leo hii ubadilishiwe maisha. Madhabahu inatafuta ni nani atendewe leo, ni nani atendewe leo, ni nani abarikiwe leo, ni nani abarikiwe leo. Leo hii ubarikiwe, leo hii ubarikiwe, nyota yako ing'ae. Sio wakati wa kuomboleza, sio wakati wa kulia, sio wakati wa kusema ya kwamba na mimi naenda kuzika. Baba hataruhusu mauti, iwe ni mauti kikazi, kibiashara, iwe ni mauti inaopiga watu, iwe ni mauti kwa vijana wako. Baba hataruhusu. Na amenituma hapa ya kwamba leo hii unapokea uhai, na huo uhai inaenda mpaka nyumbani. Hamutazika chochote kilichokufa kipewe uhai leo. Hamutazika chochote kilichokufa. Mara ngapi hata umebarikiwa, lakini ghafla baraka zimeisha. Baba anasema ya kwamba hautazikwa kimaisha, hautazikwa kibiashara. Leo hii baraka ziachiliwe kwako, baraka ziachiliwe kwako. Madhabahu inanena kwa ajili ya maisha yako. Today, today uinuliwe, today ubarikiwe, today maisha yabadilishwe, today, today maisha yabadilishwe, today upanguze machozi, upanguze machozi, today kibali kishuke. Wewe uliyekataliwa, wewe uliyeachwa, today, today machozi yako yapanguzwe leo, hautalia tena. Nimeyaona machozi yako, hautalia tena. Nimesikia kilio chako, Haya iingie katika nyumba yako na ianze kupekua pekua, kuondoa chochote kichafu, kuondoa chochote kisichofaa, kuondoa chochote kile ambacho kinakufanya haukubaliki, kuondoa chochote kile kinachokufanya hata watu wakikuona wanakasirika tu na wewe, wakikuona na kila mmoja anasema na yule mtu mbaya ameingia, na wanaanza kutoroka. Roho kutoka kwenye madhabahu haya ikutembelee kwa ibada hii. Hiyo roho ya Mungu kwenye madhabahu haya ikutembelee, ianze kupekua pekua ndani ya moyo wako na kuondoa chochote kichafu, kuondoa chochote kisichofaa. Mara ngapi unasema natamani pasa uniongeleshe, lakini leo hii aliyenituma kwenye madhabahu haya anasema ya kwamba na leo hii, na leo hii ni wakati wa kutendewa, ni wakati wa kutendewa. Chochote kichafu kiondolewe na Yesu amimine baraka. Yesu amimine baraka. Hautarudishiwa kazi iliyokufa, unarudishiwa kazi iliyo hai. Hautarudishiwa biashara iliyokufa, unarudishiwa biashara za kimataifa. Usishangae ukisafiri na ndege, unasafiri na ndege, unarudi na ndege. Wewe usishangae ukinunua magari kwa ajili ya kusafirisha biashara zako. Wewe usishangae, maana atarudisha biashara zilizokufa. Anasema ya kwamba nimeona yale ulionitendea, sasa sitakuacha, sasa sitakusahau. Leo hii ubarikiwe, leo hii ubarikiwe, leo hii ubarikiwe, leo hii ubarikiwe, na nyota yako ing'ae. Nyota yako ing'ae kwa jina la Yesu Kristo. Nyota yako ing'ae. Natamani ya kwamba maisha yako yasije yakabaki kiwango kimoja. Kile Yesu alipeana kwako kianze kuongezeka, kianze kuongezeka. Ukiwa mataifa ya nje, kianze kuongezeka. Alichopeana kwa maisha yako kianze kuongezeka, kiishi miaka mingi. Alichopeana kwako, wengine wametendewa wakiwa mataifa ya nje. Usije ukaridhika na hizo baraka kidogo. Leo hii fungua malango ya moyo wako. Madhabahu inatafuta ni nani aliye na mahitaji, ni nani aliye na shida, ni nani anayelia, ni nani anayetamani kutendewa, ni nani anayetamani kubarikiwa. Madhabahu inatafuta ni nani aliyechoka na safari ya maisha yake. Nianze na yeye leo hii. Yesu ashuke ndani ya nyumba hii, ashuke ndani ya nyumba hii kama moto, kama moto, kama moto. Uanze kutendewa, uanze kutendewa. Baraka ziachiliwe kwa maisha yako, kwa maisha yako, kwa maisha yako. Baraka ziachiliwe kwa maisha yako, baraka ziachiliwe kwa maisha yako. Hata ukiwa kwa runinga, baraka ziachiliwe kwa maisha yako. Hata ukiwa kwa YouTube, baraka ziachiliwe kwa maisha yako. I bless you, I bless you, I bless you, I bless you today. I bless you today. I bless you. Mpaka Lini utaitwa masikini? Mpaka lini unataitwa omba omba? Today I bless you. Wengine watapandishwa cheo, promotion, promotion kwa maisha yako. Wengine mishahara itaongezwa 10 times kwa utukufu wa Yesu. I bless you, I bless you, I bless you, I bless you, I bless you. Inaenda kama moto, hata kama uko kwa ofisi, hata kama uko kwa ofisi, hata kama uko kwa ofisi. Leo hii wengine hutumia madawa wakiwa wanakufungia, badala uongezewe mshahara na kupandishwa cheo, ni wao wanaongezewa mishahara, na wao wanaongezewa, ni wao wanaongezewa mishahara. Wewe mshahara wako imepunguzwa. Leo hii natuma roho kutoka kwenye madhabahu haya, atembee kwa hiyo ofisi, atembee kwa hiyo ofisi, atembee kwa hiyo ofisi. Ni masaa ya kuinuliwa. Haya altar inatafuta, inatafuta ni nani atakayebarikiwa, ni nani aliye na mahitaji. I bless you, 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 I bless you. Promotion, promotion kwa hiyo kazi, promotion kwa hiyo kazi, promotion kwa hiyo kazi. Haleluya! Machozi yako yaishe, machozi yako yaishe. Anasema nimeona ulichonitendea, nimeona jinsi ambavyo ulivyo sacrifice. Ambavyo hata ulipopata mshahara wako haukuninyima chochote. Nimeona jinsi ambavyo ulivyosimama na kazi yangu. Sasa sitakuacha, sasa sitakuacha. Nimeona jinsi ambavyo ulivyotenda katika nyumba yangu. Nikisikia harufu, nasikia harufu ya sadaka yako, nasikia harufu ya sacrifice yako. Ni masaa na wewe utendewe leo hii, na madhabahu iachilie kitu cha thamana kwa maisha yako, kitu cha thamana katika maisha yako. Mwanangu, kwa ibada hii ni yako na unabarikiwa leo. Ibada hii ni yako na unabarikiwa leo. Hakuna kuteseka na hakuna kung'ang'ana. Ubarikiwe kwa nyumba hii, ubarikiwe kwa nyumba hii, ubarikiwe kwa nyumba hii, ubarikiwe kwa nyumba hii. Haleluya! Umelilia watu mpaka watu wanakutoroka, lakini Baba anasema ya kwamba nimesikia na nimeona yale ambao ulionitendea. Sasa ni wakati nitende katika maisha yako, nitende kwa nyumba yako. Hata kama hujui ni kitu gani unahitaji, maisha yamekuwa magumu mpaka umechoka, unasema wacha niende ibada. Akitaka huyo Mungu atatenda, asipotaka hivyo hivyo pia asitende. Lakini Baba anasema siwezi lipiza.